Karibuni sana hapa kwetu, na watengenezea chai inakuja sasa hivi. Welcome.
Yeah.
Vuta hewa. All right. Now, nilisema mapema waga best siku zombo tote. And of course, this is Irie Vibes on the Baddest Reggae Show. SI254. And of course, call me the queen of the mic origin, Iron Lady Katela Macy. I said, leo yani tuko na msupeng ndani ya party. And of course, my very good friend, Kemikali. Rada, shika hizi tano.
Fiti manze.
Kofiti?
Niko fine.
Zingine tano?
Zingine.
Wacha tupige zetu za wadenge. Welcome, Bakita.
I'm good. How are you?
You're good?
Yeah.
You're looking fantastic.
Oh, thank you.
Huh?
You're looking good too.
You have a very nice voice.
Oh, thank you.
We bro, we nakupigisha sheng. Sawa, we kilami uwezi. Kilami ni ya wasupa.
Chorea.
Wala utaweza na kilami?
Walai.
Tupige kilami.
Hivo hivo. How are you, madam?
Eh? Hiyo umekopi mahali. Bakita, kama ukae hapa. Huyu Kemikali amenikatia hivyo, anaongea kizungu ya kuomba. No, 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 no.
Haiwezi.
Now, welcome to Irie Vibes. Mko fiti?
Yeah.
Mko freshi?
Yeah.
Introduce yourself.
Yeah, I go by the name of Chemical the General, Kenyan international reggae and dancehall artist.
Wagwan! Introduce yourself, the beautiful.
I'm Bakita, female Kenyan reggae artist.
Wow.
Yeah, that's basically it.
You play reggae. Pure reggae.
Not purely.
Uh-huh.
Yeah, because I'm versatile right now.
Oh, that's nice.
Yeah.
Now, just a quick one. Kemikali, and then Bakita utafuata kunijibu. Reggae music. Journey ulianza lini?
I've been doing like for 7 to 8 years now.
7 to 8 years now.
Yeah, no.
Bakita?
2 years, I'd say 2 years.
You'd say 2 years professionally.
Yeah.
Do you have an album?
Professionally, yes.
I've never done an album. I've been releasing singles.
Mm-hmm. Umetoa tu masingle, masingle. Wewe uko single?
Yeah, because I... No, no, not current.
No, kwa nini una release masingle?
No, no.
Bakita, do you have an album?
No, I have an EP and we're also working on an EP.
Uh-huh. Wow.
Sijui mbona hutaki kusema? Mse.
Sijaulizwa, nilikuwa nangoja time
Sawa, wacha ningoje
Do you have an album?
iroll.
So, okay, sawa basi.
muulize basi. Eh.
Yeah.
Kemikali, do you have an album?
I don't have an album.
But you do have an?
An EP coming on board.
Oh, it's coming.
It's coming.
It's not yet out.
It's not yet out.
Now, this is a very, okay, this question has been there. I want to know, there has been a lot of mixed reactions about this question.
Yeah.
How do you find it? How do you find the reggae industry here in Kenya? Do you get the enough support that you want? What wame embrace aje? Let me put it that way. Reggae industry in Kenya. You as a Kenyan reggae artist.
Okay, let me talk on my own side. Like I'll say, it's complicated at the moment because artists are not given the priorities that they need to be given at the moment.
In what way?
Because you are an MC, and I'm sure you know so many shows that are running around town, like each and every day, courtesy of DJs and MCs, but no reggae artist on it. So I think that's where we as Kenyan artists, we are being neglected in a big way.
So in short, you're saying that Kenyan reggae artists have been neglected. Now, just a question. Do you agree, Bakita?
I agree fully, fully.
You agree? 100%.
Yes.
Now, you as an artist, what effort have you put ndio ukuwe recognized, you know? Like, okay, you're an artist. Sawa, we ni msanii, fine. Unasema you are not being recognized, all right? But wewe unafanya nini ndio ukuwe ile recognized? Ama support gani mnataka? Ama wachezi ngoma za Wakenya?
All right.
Ama you want to be booked as a msanii kuingia pale kwa bukla?
Okay. Okay, let me ask you a question. As an artist, okay, the effort that I've made as an artist is go to the studio, do good music, and put it out there for the DJs and everyone who is cooperating in marketing the music.
Wait kwanza, swali jibu swali. Nijibu niulize.
So that is enough for me as an artist, okay?
So you give us the music.
I produce good music.
Do you market it? Wewe una market? Do you market yourself ama you have a marketing team? Ama wewe uimarketaje?
Why am I here? That's marketing. That's why I'm here for the first time I'm here with you.
Okay.
That's marketing. If it wasn't marketing, I wouldn't be here.
Okay, Bakita, you as a female reggae artist,
Yeah.
unaifindaje kukua mdem kwa reggae hii Kenya? Journey yako imekuwa smooth ama imekuwa complicated? Juu kuna msee akiona mdem anaona hapana, mi siwezi work na mdem. How do you find it?
Exactly, because of what you said, your last statement. Journey ni hard. Hey, manze ni hard. It's so hard. Yeah, so neza 2 second Kenya amesema it's so hard being in the, especially reggae industry, not just in the music industry, but also in the reggae specifically. Reggae industry, it's very hard.
Na wacha tu niulize hii swali jamo. Wasanii wa reggae mshaika pamoja and try to create something as a concert hivi at least, unajua, because unapata watu wengi sana they are more into downloading ngoma za huko nje. Have you ever tried something like that? Like mkuje pamoja kama wewe, Kemikali, if you have an EP, like mweke event. Mshaijaribu kitu kama hiyo? How is the turnout?
I'd say some people have tried. Personally, I haven't tried it. I will though. Have you tried it?
Wait, let me tell you a story. You know, Katela,
Yes, Kemikali. Niambie Kemikali.
let me tell you a story.
Niambie.
Apart from being an artist, I was also a DJ.
Yes. Walai.
And I used to do shows, okay?
Okay.
And I used to promote artists myself, okay?
Yeah.
So I know the strategy that is used to make promotion come to work, okay?
Mm-hmm.
So going around and gathering people, you know, you might put like 10 people in the boat, but not all of them are willing to sail on the same boat with you, okay?
Mm.
So gathering people and telling them like, let's do this and this community, this, this, and this, it will bring problem at the end of the day, because at the end of the day, trust issues will escalate, okay? Because in Africa, trust is the only issue that we have. Trust is the only issue that we have.
Trust.
Trust.
Anyway, that is fine.
Nobody is ready to trust you.
Mimi unajuaje? Mi kuna watu wanitrust hapa.
Wewe unaweza ni trust?
Hatujuani sana.
You see now,
Now, what should we expect from you, Bakita? You've said you've been in the game for 2 years. To expect nini?
Yeah.
EP, hiyo EP inatoka lini? Pole nataka kusema EPL, mimi napenda ball. Na goja tu itokee. Wewe una support team gani kwanza?
Chelsea?
Ah, yeah, na unasema mbele ya watu guy.
Sina shame. Shame ni mindset bana.
Ay, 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 ay. Mtu wa mai?
Shame tu ni mindset.
Miss Pendy Ball.
Ay. Hey. Wewe ndio chali wa kwanza anajua upendi ball.
But anyway,
What should we expect from you, Bakita?
Musically though, you should expect an EP. I'm working on an EP with him. Itakuwa tu fully me and him and maybe some other people.
Nyinyi wawili.
Yes.
Combination what a one.
Itakuwa moto vibaya sana. So probably there will be some other artists, but mainly itakuwa tu just me and him.
Okay.
Also, we will be working on a music video for the Love and Happiness remix. Yes, soon enough. Wacha niseme tu soon enough. Also from me, I have been working on the, or rather, the Black King video tumekuwa tukishoot for the past 1 week. So in like a month's time itakuwa out. Yeah, so stay tuned for that. Yeah.
Are you on the same page with Bakita?
very, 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 very. Now let me do my own. So actually, let me finish off.
Eh. Yes. Mm.
Like Bakita said, we have an EP coming out. Yeah, soon, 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 soon. And then the video of Love and Happiness, that's the tune that we have just released like a day ago.
Wow, congratulations.
Yeah, so I think people should go log on to my YouTube channel, check out the video of Love and Happiness, the remix. It's a big tune, by the way.
Okay.
It's a good song. So currently, I have songs that are in studio that I'm finishing up on.
Ziko jikoni.
Ziko Jikoni.
Uh-huh.
Like I'll be releasing another song in a couple of 2 weeks, I think so.
Mi uniite ni dance. Najua kudance, naweza piga soma mbaya. Napiga masoma hatari hatari.
Nakuona, nakuona.
Hey, ojui. Na Bakita, hii sijui utaitekaje by the way.
Yeah.
You have a very beautiful. Yaani uko na kasauti kingine kafiti. Mbona ulichagua reggae na CRNB? Ama ile so, wimbo za, kwa nini ulichagua tu reggae?
Cause nime grow up nikisikiza reggae. I was brought up in Kayole, by the way. So
Ala la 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 la. Chani fiche. Eh?
yeah, feature simu.
Walai.
Feature simu.
Kwa hivyo hiyo mentality ya 1961 ni ukweli ama unawaekelea? Mimi napenda watu wa Kayole.
Mi nimesema tu feature. Your words, mi nimesema tu feature simu.
Acha nisunde.
Bas.
Nsunde ya sapo. Kinosh. You grew up in Kayole. Na hiyo urembo yote.
Yeah, I grew up there.
Imagine vile tu mimi ni mrembo.
Ukaamua reggae nayo ndio kabisa. You're very beautiful.
Thank you.
Kama wajakuambia wanakusikilia wivu, wallahi.
You're beautiful. I know. I know.
So unaimbaga ngoma zako ni unaimba kuhusu nini? Love, day to day, what's happening.
Naimba kuhusu yeah.
Si nimesikia ni bestie bestie.
Yeah.
Nini bestie alikufanya?
We, msini relate sana na hiyo story ya bestie.
Hapana. Bestie bestie chublu.
Sio personal. I do not relate.
Kwa nini bestie?
But hiyo ni kitu yenye happen kwa society.
Yeah. Okay.
Tuko na mabesties wenye tunasema ni mabesties, but enyewe ni mabesties, si mabesties.
Lakini
So yeah, we relate. So basically nimbanga tu about vitu zenye zina happen kwa real life society, including the blacking.
okay.
Tume neglect my boy child vibaya sana. So including that.
Talking about boy child. Ni mwezi ni mental health ama yeah?
Mental health awareness for the boy child.
Kwa nini unasema tume ngoja kwanza. Huyu ni bestie yako.
Vibaya sana.
Walai, na umeimba about bestie bestie.
Yeah. Yes.
Hii inafaa tuende nyuma ya curtain. Bestie bestie. Kwanza vile umeinsist. We are working on an EP, two of us.
Bro, wacha ni confirm ni bro.
Na umeimba Inaanzaga cha hivyo cha bro. Kemikali, unaimbaga about nini?
Yeah.
Kila kitu. Kwani hamuimbi mapenzi?
Wacha nikuambie ukweli.
Niambie.
Mimi kwanza zile ma heartbreak nishapigwa. Zile mawimbo nimetunga za mapenzi ni mingi sana.
Walai. Kwani ulidu? Huwezi pigwa heartbreak, unaweza piga mtu heartbreak bure.
Ala.
Awezi atuambie Kenya lidu.
Ulidu? Nini ulidu?
Katela.
Kwa relationship wa baba ndio wako na makosa. Ulifanya nini kwanza?
Long time ago, love was real.
Yes.
Ile time yenye wasupa walikuwa wanajileta hata mtaani bila hata kuitisha fare, wanakuja wanafanya cleaning weekendi na wanarudi mtaani.
Kwa hivyo unataka mdema kuja kufanyia cleaning na hujammari?
Siku hizi ngoja, siku hizi ngoja, mmebadilisha katiba.
Tume, kwani unanieka hapo?
You're one of them.
Hey, mtu wangu akianza kuongea about mimi, vitu zote anasema ni poa.
But anyway, let me tell you the truth. Like, the pattern of love imechange sana.
Why are you saying that?
Because imechange, and that's reality.
Kwa hivyo unasema kitambo walikuwa wanakaa bila fare. Kwa hivyo sasa wanaitisha fare.
Sana.
Alafu ulikuwa unataka kitambo wakamu wafanye nini?
That was the genuine thing that was happening.
But in general,
Like, why should you love me and then you ask me for transport to come and see me?
na sasa kama sina.
Why? Why?
Bakita, what's your opinion?
Enyewe kama sina ntadu. So tutaonana juu sina fare.
Jibu tu, hakuna story mingi kama ana.
Kama sina tutaonana.
That's complicated at the moment.
No. Men were born to be providers. Wewe Kemikali unataka mimi nikam, umesema walikuwa wanakuja wana clean. Nijilipie fare, ni kam, ni clean, tuseme nipike, ni hujanichukulia insurance, hujanioa, nichomeke. Nikipata dent unisari uende type yako. Ni kam, ni clean, niendelee.
Usiendelee.
Oh.
Clearly hapo kuna tashwishi.
Si unaona?
Ah, kuna tashwishi.
Ndio maana walikusare. Walai. Walai ndio maana walikusare bro yangu.
Na mimi nikaendelea kuwaimbia tu mangoma.
Sasa unapigwa, unaonyeshwa vumbi, unaingia studio.
Nikawatungia mangoma.
You should thank the ladies, wanakumotivate. Ukweli wangu Bakita, wanakumotivate.
Ukweli, ukweli.
Ngoma zako ni deadly na umeimbia love na nijua walikuwa heartbreak.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hawangekuwa heartbreak haungekuwa hapa, wewe jua hivyo.
Serious.
So furahia.
Serious. So
Pigeni huyu mtu heartbreak mpaka tupatie album. Pigeni, mwasemie video ingine in 2 weeks. Wadau. Pigeni huyu mjamaa heartbreak, si tunataka mangoma. Alright? Si tunataka mangoma ama namna gani? Wataka kushout out nani Bakita?
Shout out. Shout out to
Kwanza kabla tu shout out, tunakupata wapi? Socials.
socials kila mahali ni Bakita. Bakita Music kila mahali.
Bakita. Oja mimi kama mlio kusema Bakita anaweza eka H Bakita.
Bakita Music. No, no H anywhere.
It's Bakita.
It's Bakita, Bakita Music. Across all platforms.
All platforms.
Yeah.
Facebook, Instagram,
Facebook, IG, TikTok, gani ingine, YouTube, X, kila mahali Bakita Music.
Tinder huyuko?
Tinder. Labda niko but yosi.
Kemikali. Watu wakupata wapi?
mimi unanipata platform zote. The same name, Kemikali the General. YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, hizo tu ma collection zote za social media.
Hii Kemikali. Kemikali ni chemical in Kiswahili, right?
Yeah.
So kemikali ni hiyo spelling ni tunaanza na K ama ni C H E M I C A L?
Chemikali.
Oh, kemikali, it has an K.
Inaisha na Kiswahili mwisho, inaanza na Kizungu, inaisha na yeah.
Inaanza na Kizungu ni na Kiswahili. Ndio maana uliachwa, wallahi sikudanganyi.
Katela, Katela.
Unaanza hivi tena unapiga kona. Nasema tu ndio ukipata mwingine unajua strategy ya kutumia. Why the name Kemikali?
Okay, Kemikali.
Unawa mix.
Kemikali is a chemistry name. Actually, I got it when I was still in high school.
Why ulikuwa unapiga chemistry poa?
I was the best student in chemistry that time.
In chemistry? Wewe unanipanga.
Ah.
Unanipanga walai wewe. Sasa yellow, yellow plus blue. Yellow plus blue. Best student in chemistry, yellow plus blue.
Sasa hiyo ni chemistry gani hiyo sasa?
So no, si ni colors. Ama mixture of colors si ni chemistry. Yellow plus blue.
Mi hata sijui.
Unatupanga. So unaona? Sema ukweli, Kemikali, you'll go to heaven.
Serious, serious. That's where the name Kemikali came from.
You are the best student in chemistry.
That time, long, long time ago.
Back in high school. Situpange bana.
Before maisha ianze kunifunza vitu zingine.
Yeah, Bakita. Is Bakita your real name?
No, it's not. I got the name from when I played a part in a play in high school.
Kwa hivyo unajua kuact.
Vibaya sana.
Nikikwambia sasa uanze kulia hapa utalia.
Hey. Okay. Yeah.
Hebu lia.
I'm saying. Hiyo ilikuwa ikuwe jokes. But mi ni mnoma kuact.
Wewe ni mnoma kuact.
Mi ni mnoma kuact.
Uko na mtu ama kuna mtu ako na wewe ama una act yanga?
Kuna mtu tu anafikiria ako na mimi lakini ana mimi.
Eh?
Sad.
Pull up, pull up.
Sadly.
Ati kuna mtu?
Hiyo
Hatujasikia na ni vizuri sana tusikie. Uko na mtu ama kuna mtu ako na wewe ama kuna mtu anafikiria ako na wewe?
nimesema thank you.
La haula.
Any of those. Yenye tu ita apply.
Ama wewe Bakita of the people.
I'm Bakita.
Of the people.
Not of the people, I'm Bakita.
By the people.
I'm Bakita. I'm my own person.
Nikituma M-Pesa italeta gani?
Italeta
Nataka kutuma M-Pesa.
Wamboi.
Si unaona hiyo vile umejibu haraka.
Wamboi. Wamboi.
Wewe student wa chemistry. Hebu tuambie gas laws. So live best student in chemistry.
Yeah.
Ehe, one gas laws.
Katela unanirudisha mbali sana.
Nasema tu.
Chorea.
Basi tuambie color za rainbow.
Sio ilikuwa tu ni enzi za kitambo, enzi za tene.
Kwani ukumbuki color za rainbow kemikali unatupima.
Ai, siwezi kumbuka. Sasa aje?
Sema.
Baba mzima.
Molecular formula pia hakuna.
Ngoja, ngoja, mbona unanichanganya?
Well, thank you for having, we are so grateful for having you.
Yeah.
Bakita, Kemikali. Any bookings soon zenye tunaweza tokelezea?
Yeah.
Una perform wapi mimi nikam?
Yeah. So next Saturday tutakuwa na show hapa Tao. Courtesy of DJ Patiz. Tutakuwa kwa reggae yake hapo hivyo, tutakuwa tukimashup.
Okay.
And then the same Saturday tutakuwa hapo Ghetto Radio asubuhi, interview ya asubuhi. So mnaweza link pia. Kama utakuwa within town, pull up hapo kwa DJ Patiz, hiyo reggae yake. Mnajua penye inakuanga, and then tunaweza mash up pamoja.
Bakita, mtako pamoja?
Tutakuwa pamoja mostly.
Bestie, bestie, bestie.
Bestie.
Bestie chublu kidogo kidogo.
Mse.
Bestie, bestola. Yeah, this is Ire Vibes. Now, nataka mtupigie show. Ndio nitafute mastingo. Ndio nikikaa msato, nataka kuwapigia zingine ajabu ajabu vipi? Selector, una ready? Link it up now. Wacha tukusikie. Haya, the floor is yours, Bakita Kemikali.
This is Shami once again, alongside Bakita, yeah. Hey, watch out now.